Naam, e bwana, moja kati ya habari ambazo sasa hivi hapa zimesambaa huko mitandaoni ni kuhusiana na ujumbe wa Haji Manara kwenda kwa Diamond Platnumz, na hii bwana inahusiana na vitu ambavyo vimetokea kwa P DIDY. Yaani hii ni kutokana na yale mazito ambayo sasa hivi yanamkabili P DIDY, mambo ambayo kiukweli sasa hivi tunaelewa kwamba kuna shutuma nzito sana ambazo zinamhusu P DIDY kiasi kwamba hata dhamana amekosa kupewa. P DIDY tunajua kabisa kwamba ni bilionea katika rappers ambao ni maarufu na wenye fedha duniani, basi P DIDY katika top 3 na yeye yupo akiwa ameshika namba 2 baada ya Jay-Z. Ni kwamba P DIDY bwana, watu wengi sana wanafahamu kabisa kwamba kwa muda mrefu sana amekuwa akifanya vitu kama hivi, lakini hajawahi kushikwa, hajawahi kukamatwa, hajawahi kufikishwa mbele ya mahakama kwa ajili ya kusomewa mashtaka. Lakini sasa hivi tunaona kama vile hakuna marefu yasiyo na ncha. P DIDY amekamatwa na hawataki serikali huko na kisheria zaidi ni kwamba hawataki kabisa kumwachia huyu jamaa, kiasi kwamba tulichokiona ni kwamba alitoa ofa ya kulipa dhamana ya milioni 50, lakini still bado amekataliwa, na amefanya hivyo mara mbili, lakini mara zote hizo P DIDY na wanasheria wake wakati wanaomba nafasi ya kupata dhamana ilikuwa inagonga mwamba. Sasa basi ni kwamba yanayomsibu P DIDY ni kwamba pati zake zinazofahamika kwa jina la Freak Offs ndizo ambazo zimemgharimu au zimemkosti. Sasa hivi P DIDY yupo lumande akiwa anasubiria kusomewa mashtaka mahakamani. Na katika hizi party bwana, kitu ambacho kinaleta ukakasi zaidi ni situation ya P DIDY mwenyewe. Ni kwamba katika hizi party inasemekana kwamba watu walikuwa wanawekewa madawa, watu wanaingiliwa, watu wanafanyiwa vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia. Katika hizi party inasemekana kwamba kulikuwa kuna matumizi makubwa sana ya madawa ya kulevya, lakini pia kulikuwa kuna watu walikuwa wanasafirishwa kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili tu ya kwenda kutumikishwa kingono na mambo mengine mengi sana meusi. Kwa hiyo P DIDY ana face charges tofauti tofauti kwa makosa hayo makubwa ya jinai, lakini pia vile vile tunafahamu kwamba yote hayo ni kutokana tu na hizo party ambazo DIDY alikuwa anazifanya. Kwa hiyo ikiwa kwamba party ndo sababu, zile house party zake ndio sababu ambayo inapelekea maovu, ndio imekuwa kichochezi au chanzo cha maovu mengi ambayo yanaendelea katika tasnia, katika issue, katika maisha ya P DIDY, basi moja kwa moja Haji Manara naye pia amemsii jambo DIAMOND Platnumz. Na tunafahamu kwamba DIAMOND naye pia alisha kuhusishwa na hizi issue kutokana tu na kwamba alienda naye pia nyumbani kwa DIDY. Kwa hiyo watu walikuwa wanatamani sana kufahamu kwamba je, alivyoenda nyumbani kwa DIDY, je, na yeye pia alihudhuria katika hizo party za DIDY ambazo zinashutumiwa kwamba kuna mambo mengi sana maovu huwaga yanafanyika, lakini kwa mujibu wa maelezo ambayo tuliyopata kwa Lukamba na kwa Babu Tale, wameweka wazi kwamba hivyo vitu havikutokea. Wao walitimua baada ya DIDY kuwaita chumbani wakaangalia movie, wao waliondoka, na the next day kulikuwa kuna party kwa DIDY, lakini wao hawakuhudhuria, bali wao walienda katika party nyingine ya Swizz Beatz ambaye ndo alikuwa mwenyeji wao. Kwa hiyo sasa Manara yeye amemhusisha DIAMOND, lakini sio kwa upande huu ambao watu wengi sana wamekuwa wakiwaandama. Hapana, Manara yeye amempa kama ushauri, kwa sababu hapa Bongo napo pia ukizungumzia wasanii ambao wana influence kubwa, basi DIAMOND Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wana influence kubwa sana. DIAMOND Platnumz hapa Bongo bwana ndiye msanii pekee ambaye tunamuona kwamba ana uwezo mzuri sana wa kifedha, lakini pia DIAMOND ndiye msanii ambaye huwaga anafanyaga hizo house party hapa Tanzania. Umeona bwana eh? Kwa hiyo sasa kwa mujibu wa Manara, baada ya kuona P DIDY amemkuta aliyomkuta, basi na yeye pia amemsii jambo huku DIAMOND Platnumz hapa Tanzania kama rafiki yake. Tunafahamu kwamba wanasemaga kwamba ukiona mwenzio amenyolewa basi za kwako tia maji. Sasa kutokana na DIDY amekamatwa kwa sababu pati zake zimeonekana zina mambo maovu, kwa hiyo Manara naye pia amemsii DIAMOND waache kufanya party hapa Bongo, mambo ya house party wayaache, kwa sababu na wenyewe nao pia wasije wakaja kupewa kesi kama hizo za mambo maovu kuendelea katika pati zao. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara ameandika hivi, ameposti na kuandika caption hii hapa. Hapa kuna caption hapa ya Haji Manara, nataka nikusomee moja kati ya vitu ambavyo leo bwana vimepewa nafasi kubwa sana ya kuzungumziwa huko mitandaoni. Unajua bwana, chochote kile ambacho sasa hivi karibuni kinachozungumzwa kuhusiana na mambo ya DIDY, basi moja kwa moja huaga vinapewa highlight sana. Sasa Manara ameposti picha ambayo inamuonyesha ameposti video ambayo inamuonyesha DIAMOND Platnumz akiwa anahudhuria katika party na wakina Manara na wakina Ommy Dimpoz, Edo Kumwembe na watu wengine kibao. Alafu akaandika pale bwana, ndugu zangu, ameandika hapa chini Kwa kirefu kabisa kwamba ndugu zangu, nimekoma kufanya tena zile pati za nyumbani, sitakuwa tena na washikaji zangu tukienjoy. Yeah, huyo ni Haji MANARA ameanza kuzungumza hivyo kwanza kwamba zile house party au party za nyumbani kwake hatozifanya tena, ambazo alikuwa anaitaga washikaji wa enjoy, lakini sasa hivi amesema kwamba hatokuwa anazifanya kwa sababu zifuatazo. Nilikuwa kila mwezi na party na washikaji zangu, lakini nao sitaki tena hizi Bugatti party, Waswahili hawakawii. Yeah, amesema hivyo kwamba Waswahili hawakawii, na pia vile vile nitawashauri washikaji zangu wote wanaopenda kufanya party nyumbani, yani kufanya party home, dunia imejawa wanafiki hii. My young brother DIAMOND Platnumz, na wewe pia ni mtu wa kupati sana nyumbani, acha kwa sasa hivi hadi siku za mbele huko. Hao hao tunaowaalika ndio wataenda kupakaza. Imagine wengine mafuta tunayatumia kuweka kwenye ngozi zetu clean, isije ikaleta shida bila sababu. Kwa sasa hapa home ni mwendo wa maulidi tu. Hicho ndo alichokizungumza Haji MANARA, na amemsihi pia DIAMOND kwamba michongo ya kuanzisha party, kufanya party nyumbani, zile house party, basi iwe mwisho, kutokana na kwamba ni mambo ambayo kidogo sometimes anaweza kaleta shida, kwa sababu mpaka sasa hivi bado hatujafahamu kwamba DIDY ni kweli hivi vitu alikuwa anafanya, ushahidi kweli umeshakuwa presented na kweli ameonekana kwamba ana hatia au ni fitna kama the way ambavyo MANARA alivyosema kwamba huenda inaweza ikawa hivyo. Kwa hiyo amemsihi pia DIAMOND aache hayo mambo ya kufanya party nyumbani, yatakuja kuleta shida siku moja. So ni kwamba huku katika page tofauti tofauti, na DIAMOND by the way amekuja amecomment, ndo mtu wa kwanza kabisa kucomment katika hiyo post ya Haji MANARA, na MANARA ameipin comment ya DIAMOND iko juu kabisa pale, ameandika Mondi amekuja amesupport kitu ambacho MANARA amekisema, ameandika kwamba da, kwa kweli, alafu akaweka pale mbele emoji ya kucheka kwamba amekubaliana na kitu ambacho amekizungumza Haji MANARA. Na kuna page mbalimbali hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hili, wameandika kwamba baada ya mkasa wa P DIDY, Haji MANARA pamoja na DIAMOND Platnumz wameungana kusitisha tafrija mbalimbali nyumbani kwao, kwani wanaamini kwamba dunia sasa hivi imebadilika, Waswahili hawachelewi kuibua maneno. So MANARA ameandika hivyo na DIAMOND amekuja kusupport. Ukiwa kama mdau, una kipi cha kusema? Unahisi kwamba kweli hizi party za nyumbani MANARA ameamua kukoma kufanya kutokana na kwamba anaogopa na yeye pia wasije akaanza kumzushia mambo ya DIDY bwana. Kwa hiyo na DIAMOND naye pia amemsii pia MANARA amemsii pia mdogo wake DIAMOND Platnumz na yeye pia aache, na DIAMOND amekubaliana na MANARA kwa kusema ni kweli kabisa. Je, ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.